Katika muda wa miaka 3, wafanyabiashara, wakazi na wadau wengi wa shughuli za bandarini Mombasa wamekuwa wakilalamikia hatua ya utendakazi wa bandari kuhamishwa hadi Naivasha. Serikali mpya ya Rais William Ruto imewapa mawakala wamiliki wa malori ya masafa marefu sababu ya kutabasamu na kuwa na matumaini kuhusu biashara zao.
Kutokana na hotuba ya Rais wetu William Samoei Ruto jana, alitupa moyo sana, na hata madereva wale ambao nimewasimamisha kazi wamenipigia simu jana, wakaniambia namna gani bosi, nasikia rais. Nikamwambia tuombe Mungu.
Kulingana na chama cha Kenya International Freight and Warehouse, uamuzi wa Rais Ruto utafufua ajira za uwakala na udereva zilizokuwa zimetegemewa na wengi Mombasa.
Kwa heshima, hiyo directive iweze kupeanwa kwa maandishi kwa hii port management yetu ya Mombasa, ndio pia na wao waweze kuondoa ile maagizo walikuwa wamepatia shipping lines ya kwamba wafanyabiashara wasifanye ile tunaita nomination ya mizigo mahali.
Mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wa mawakala bandarini Roy Mwathi amesema zaidi ya mawakala 600 waliathirika kutokana na huduma za bandari kuhamishwa, huku watu 40,000 wakipoteza ajira.
So by restoring this, this gives the people of Mombasa and the coast region hope that they are going to be employed.
Imewapa afueni kubwa wakazi wa Mombasa na pwani kwa jumla.
Tangazo la rais sasa limewapa wafanyabiashara uhuru wa kuchagua ni wapi wanataka kupakia au kupakua mizigo na kuisafirisha.
Eleza wazi ya kwa hata kama ni kulipa deni lile la SGR, kuna njia mubadala ambao kwamba unaweza kutumika, sio lazima kuumiza uchumi wa eneo moja peke yake.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.